Mtazamaji wa RahimDhahabuTv, moja kwa moja leo ndiko eneo la Tengeru kama ambavyo unaona, na kikubwa ni kupata kujua hakika kabila la Wameru wa hapa na wale wa kule nchi jirani Kenya wakoje, maisha ya kwao yanakwendaje, tamaduni za kwao zikoje, sifa ambazo zinaendana, zinalandana, yani zinafanana baina ya makabila yote mawili ya kule Kenya na hili la hapa Tanzania yakoje. Ndio maana nimekuingiza moja kwa moja mpaka eneo la Tengeru ambapo ndo kwa wenyeji. Kwa hiyo nakuomba uandamane nami kutoka sasa hadi mwisho, ndo angalau tupate kujua na kufahamu vipi ustaarabu wa Wameru. Kwa hiyo mtazamaji wa RahimDhahabuTV, tunazungumza na mzangu ambayo ni mzaliwa wa kabila la Meru, ambapo watatupa mengi kuhusiana na hii kabila ambalo lipo hapa Tanzania. Vile vile tungizingatia swala kwamba kuna wengine ambapo wako kule nchi jirani. Nataka tuendelee sasa. Karibu sana mzangu. Shikamo.
Marhaba.
Hujambo mzangu?
Si jambo kabisa.
Hali yako?
Hali yangu ni nzuri.
Asante sana. Hii leo sasa ningependa angalau tupate kuzungumzia hili swala la Watanzania ambao wako hapa katika kabila la Wameru, ambapo kuna wengine vile vile wako kule Kenya. Kwa hiyo ningependa angalau utujuze, ukianza kwa majina yako, ni lipi ambalo unalifahamu kuhusiana na hili kabila?
Mimi naitwa Wilbert Ephraim Mafie na nimezaliwa hapa Arusha. Kwa hiyo mimi ni Meru. Kinachofahamu mimi ni kwamba tumezaliwa ni Meru, babu yangu ni Meru, hata baba yangu ni Meru. Ninachojua mtoto anazaliwa katika familia, anakuwa, anaingia jando. Anapoingia jando, baada ya kutoka shuleni anaingia jando, akishaingia kutoka kule, basi inaandaliwa mambo ya kuoa. Sasa na yeye anakwenda kutoa mahari. Na mahari yetu ya kwanza, kama unaenda kupoza, unaenda na ndizi na sukari na maziwa kama lita 10. Ukishafika pale, mama tayari anajua kabisa kwamba hapa kuna kitu kinachoendelea. Na baadaye wazee nao watakuja baadaye, atatoa mbuzi na atatoa ng'ombe 2. Alafu na baadaye sasa itafanyika mambo ya kuoana.
Ndio manake. Kwa hiyo ukizingatia swala la kuoa, huo ndio utaratibu ambao mnaofanya hapa.
Ndio taratibu tunaofanya hapa.
Nina habari kwamba kule nchi jirani wakati kijana amempata mwanadada wa kuoa, alafu sasa anataka kutuma mshenga kwenda kuposa pale, kuna wengine wale wa mtu utaitishwa viazi vikuu, uitishwe mbuzi ama upeleke yule kondoo. Moja kati ya hivyo. Wakati unaenda pale umempata yule msichana sasa, lazima uwahi kwa lile boma, alafu ujitambulishe, uonekane, kisha upatiane hizo vitu. Kwa hiyo hali hapa ni tofauti.
Tofauti kwa sababu unapompata yule dada anaenda na mshenga wake, yule kijana anaenda na mshenga wake, wao wanapeleka sukari tu na mafuta yanayo muhusu yule dada, sukari ni kwa ajili ya mama, basi wanarudi nyumbani. Wakisharudi atamtuma mama yake. Mama ataenda kipindi cha jioni, atakuwa na ndizi, sukari kidogo na maziwa lita 10. Analala kabisa mpaka kesho, yeye anakuja nyumbani. Hapo inajulikana tena kuna kitu kinachoendelea.
Kwa hiyo wakati wafunga kazi ama kumalizia lile swala nzima la kufunga ndoa, hivi yule kijana anaagizwa atoe nini na nini kumalizia ndo aondoke na yule msichana akapange familia kwake?
Aha. Kwanza kuna kuja kumvalisha pete. Kuna kutoa ng'ombe ambaye hajawahi kuzaa 2. Alafu kuna kondoo 2. Alafu kuna kumchinjia ile kondoo dume kwa ajili ya mafuta kwa ule mama aliyemzaa yule dada. Na baadaye sasa inakuja inafundikishwa, kuna soda italetwa badala ya pombe kama kreti 24, na baadaye watamsend off yule dada, ataenda kwenye familia ile ambayo anatakiwa aolewe.
Ndio hivyo. Halafu na swala la kreti za sonda ngapi vile? 24. Na swala la pengine kinywaji, kileo, kuna chochote ambacho mtu mnapatiana?
Kuna kabila ambazo zinapatiana, kuna ambao hawapatiani. Familia, kuna familia ambazo zinapatiana na zingine hazipatiani kwa sababu kutokana na imani. Wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Unaweza kutaka pombe ya mbege au sasa hizo soda.
Kwa hiyo swala la kileo lipo, japo kuna wanaolifuatilia na wengine hawalitilii maanani kulingana na ile imani. Sasa nimekupata. Kwa maana hiyo hata kule nchi jirani Kenya hilo swala lipo, mwingine akiletewa anapatia wanaotumia, hata kama hana imani ya kwake, hata kama ni mcha Mungu, swala la kileo likija anawapatia majirani wale ambao wanalewa, ndo mradi tu ile bidhaa iwe kwenye katika ile shughuli nzima ya kuozesha yule binti. Umenielewa sasa? Ndo nikuulize katika shughuli za kujipatia kipato za ukulima na pengine kilimo biashara, ama sana sana kwenye mbinu ambayo mnatumia kama Wameru kwenye eneo la kwenu ambapo sasa ndo mnaishi, huwa mnafanya shughuli gani angalau ya kujikimu katika maisha?
Kahawa, tunalima kahawa. Tunalima kahawa, lakini na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ndio shughuli kubwa zinafanyika pale.
Kwa hiyo hapa katika kabila la Wameru wa hapa kikubwa ni ukulima wa kahawa, halafu wafugaji ng'ombe za maziwa hivi zile za grade ndo manake, alafu mnasafirisha maziwa. Oh, pengine mtu akiwa kule nchi jirani Kenya akitaka kwenda moja kwa moja kufuatilia kabila la Wameru ambapo tuseme kwa mfano hawe ni Mmeru wa upande wa Kenya, akitaka kuja moja kwa moja hatatua kwenye eneo lipi ambalo hilo eneo linazungumziwa ama ndo ambalo linahusisha wale jamaa ambao ni Wameru wa hapa Tanzania?
Atashuka sehemu moja inaitwa Ngwaranga. Ngwaranga. Kilala. Ukishatoka Arusha mjini unaenda Kilala, Kilala afu unapandisha Ngwaranga. Ndio chimbuko kubwa la Wameru pale.
Ngwaranga. Na Tengeru ipo kwenye kitengo kipi sasa?
Tengeru iko kwa Wameru pia.
Bado ipo kwa Wameru. Na hapo Wameru wamekita kambi ama hali ikoje?
Wamekita lakini mchanganyiko kidogo.
Oh. Lakini
Chimbuko iko pale Ngwaranga.
chimbuko liko pale Ngwaranga. Na kuna eneo lingine pengine linalowahusisha.
Iko kabisa. Kuna Ngarenanyuki, kuna hiyo Bangata hapo Ngulelo tu kwa juu, kuna Maroroni huko chini. Iko sehemu nyingi kidogo. Kwa sababu hapa Wameru hasa wanaanzia kuanzia hapa Ngulelo Nduruma pale mpaka mpakani mwa Kia ambako ni mpaka wa Moshi na Arusha. Kwa hiyo pale ni Wameru tupu mpaka hapo Nduruma, daraja kubwa pale.
Na swala la imani hapa, kabila la Wameru haswa wanapenda kufuatilia imani ya dini hipi haswa?
Wakristo
Ni Wakristo. Kwa hiyo pengine dini ya Kiislamu hivi hampendi.
hapendi kabisa.
Hiyo hampendi. Kwa hiyo sana sana hapa ni Ukristo. Oh. Na kuna lile swala la kama ambapo ukienda kule Mbeya utapata kwamba kuna ule ushirikina. Sehemu zingine utapata kwamba ama kule Mombasa utapata vile vile kuna ushirikina. Hapa sasa imani ya kiushirikina mnaichukuliaje hapa?
Tunachukulia ni mbaya sana, japo haikosekani kidogo kidogo. Lakini ni mbaya kwa kweli kwa sehemu kubwa.
Amuizamini kwamba hapa amuizamini kabisa ni aibu, lakini chembe chembe zipo.
Hatuidhamini kabisa. Ni aibu. Haikosekani, haikosekani.
Ndio manake. Kwa hiyo kwa kufunga mzangu, ningependa utumie angalau fursa ya dakika moja kuwazungumzia wale Wameru ambapo wako nchi jirani kuhusiana na huu ndugu. Pengine kama mtu atajihisi kwamba mimi nataka kutembea, nataka kuzuru na nataka angalau kwenda kujiunga ama pengine kuwatembelea wale ndugu zangu wa jina somo langu Wameru ambao wako hapa kwenu Arusha, unawamwambiaje?
Nasema kweli ningependa sana kama tungeweza tukaunganishwa au tukakutana, tukafahamiana na tujue asili kwamba kwa nini Kimeru cha kule na cha hapa Tanzania hatusikilizani. Ningependa sana kwamba nikapata mtu ambaye angeweza akatuunganisha halafu tukafahamiana kidogo.
Manake ukweli wa mambo ni kwamba lugha ya mama mnaozungumza hapa ni tofauti na ile ya mama wanaozungumza Wameru wa kule, au sio?
Ni tofauti. Kule wanaongea haraka haraka sana. Kule wanaongea haraka haraka sana.
Hapa nako utaratibu tu ndio manake.
Taratibu tu.
Na vipi swala la kuhusiana na ukiangalia kule wale wa Kenya na hapa, ule ukarimu, ule moyo wa kutokuwa pengine na zile hasira hasira, yani kuadhirika haraka haraka, mtu akatenda jambo bovu, maovu haraka haraka. Hilo swala unalichukuliaje hapa ikilinganishwa na wale wa kule? Manake wale wa kule nchi jirani, baadhi ya wale kule inasemekana wana hasira za haraka, mtu anaweza akakufyatua tu mara moja. Na hapa unachukuliaje?
Na hapa ni hivyo hivyo.
Jamani, kwa hiyo hii sifa inaendana hii.
Inaendana hii.
Hii hasira hasira hii.
Inaendana hii.
Hii msukumo unatokana na nini haswa?
Unatakana tu na ile kukua na ile mtu aliyofundishwa jandoni kule kwamba wewe ni morani, usikubali wewe ni kijana wa kiume, usikubali rahisi rahisi kunyanyaswa. Kwa hiyo lazima anajitetea kwa haraka sana.
Kwa hiyo kusimamia ule ukuu na kwamba we ni ndume
Ipo kabisa.
ndio manake. Ningependa uchukue fursa ya angalau ndio tumefikia kikomo cha mahojiano kuhusiana na swala nzima la kabila la Wameru wa hapa Tanzania na kule nchi jirani Kenya. Nimekuwa na mzee wangu ambapo ametuelimisha na kutujuza mengi kuhusiana na swala lenyewe, na hakika imekuwa ni heri na burudani kweli kweli. Nakwambia usikose kufuatilia vipindi vyetu kwenye mtandao wa YouTube, na hapo hapo chini utapata maandishi ya subscribe, akisha ubonyeze kengele ndo angalau uwe mmoja wa kupata habari zetu kile zinapotokea. Asanteni na asanteni sana.
Asante.